Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri kwa amani naye dhiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kaila, kwa sababu ya kuamini kwako na ushuhuda wako kwa kanisa la Mwenyezi Mungu, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, mmewaleta watoto hawa mbele ya mkutano huu wawekwe kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Umetenda vyema. Tena ninyi wenyewe mmeagizwa na Mungu muwalee na kuwafundisha watoto wenu wakue wakiwa katika Bwana. Kwa hiyo inawapasa ninyi mkae watakatifu katika mwenendo wenu mbele yao kila siku, waone mfano wa ushuhuda wenu mzuri katika maisha yenu ya kila siku. Ni kazi yenu wazazi kuwafundisha watoto wenu neno la Mungu tangu utoto wao, kama Bwana wetu mwenyewe alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo sasa na kuweka kwa Bwana wewe Gifti. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake akawabariki, ndivyo sasa ninakuweka kwa Bwana wewe Briana Ulumbi. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyowachukua watoto na kuwalea katika mikono yake, ndivyo sasa nakuweka kwa Bwana wewe Kelani. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Kama Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe alivyowachukua watoto katika mikono yake na kuwaweka, sasa nakuweka kwa Bwana wewe Brian. Mungu akupokee na kukubariki katika siku zako zote za maisha yako hapa duniani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Neno ni Kaila Joseph. Karibu msoma neno Kaila Joseph. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Joshua ile sura ya 24 mstari wa 14 mpaka wa 26.
Uhuru wa Yesu Kanisa. Neno kutoka kitabu cha Joshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Joshua sura ya 24 mstari wa 14. Basi sasa mcheni BWANA, mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye BWANA. Mstari wa 15. Nanyi mkiona ni vibaya kumtumikia BWANA, mchagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia BWANA. Mstari wa 16. Hao watu wakamjibu wakasema, Hasha, tusimwache BWANA ili kuitumikia miungu mingine. Na hili ndiyo neno la BWANA. BWANA asifiwe.
Niseme Jumapili ya leo ni Jumapili maalum kwa ajili ya watoto wetu wanaopelekwa kwa Bwana katika Jumapili ya leo. Na kwa sababu ni maalum, nikaona ni vizuri sana tuifanye kuwa Jumapili ya watoto, lakini pia Jumapili ya wazazi ambayo kuna mambo muhimu wakati tunapofanya tukio la kuwapeleka watoto wetu kwa Bwana. Sisi kama wazazi, hata kama hujafika kuwa mzazi, lakini kuna siku utakuwa mzazi. Na lazima utambue wajibu wa msingi wa mtu anaitwa mzazi katika swala zima la malezi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusibabaike watu wa Mungu, tusibabaike watoto, tusibabaike vijana. Mambo yale Mungu ukiwa naye atasimama na wewe. Kumjua Mungu na uweza wake kunakufanya uendelee. Nimesema kipengele kimoja cha mambo ya ndoa na unyumba ambayo wakati mwingine yamekuwa sababu kubwa ya wengi kumwacha Mungu, kwa sababu anakuwa amekwenda na mtu wa Facebook, amekwenda na mtu wa YouTube, hamjui vizuri, hajui tabia zake. Inapofika hapo nyumbani, mvurugano mkubwa wakati wote, na ndoa za Kikristo sasa zinaongoza kwa divorce. Zinaongoza kwa divorce. Na niwatie moyo wale mna ndoa bado, Mungu awabariki. Msimamie hizo ndoa kabisa kabisa. Msimamie. Kwa hiyo tunza nafasi hiyo. Mungu ni mwema, na hii usitafute tafute kila rahisi rahisi kirejareja, kwa sababu moja ya mambo ambayo yanamfanya mtu kabisa afike mahali ni ndoa. Kwa kweli ni ndoa. Tunataka vijana wetu wakue, wasome, wafike mahali, wafunge ndoa nzuri na halali kwa Mungu, lakini pia watunze hizo ndoa wakiwekeza kuweka vizuri nyumbani kwao ya watoto wao. Uliko hapo wewe, haijalishi kama ulimpata kwa Facebook, ng'ang'ana naye. Kama ulimpata bibi, ng'ang'ana na bibi yako. Mrejeane mpaka mwisho wa maisha yako watakapokuweka kaburini. Mmoja alimwacha mke wake akasema, hapana mzee sana. Sasa mzee, kwani uliletewa na nani? Si ulitangaza mwenyewe? Jamani, hii hatuoi mara mbili. Ukianza ndoa, chagua. Uchaguliwe. Na ufanye maamuzi, si ndio? Acha niwache hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kumjua Mungu na uweza wake kutakufanya ufanye nini? Uendelee mbele.
Kwamba kwa Bwana yote yafanya nini? Umewahi kufundisha hiyo watoto wako? Wanafahamu gani kuhusu Mungu yule na uweza wake na nguvu zake? Wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu na uweza wake kutakufanya uendelee. Tukazane kuwapa vijana wetu na watoto wetu mambo mazuri na uweza wa Mungu waufahamu kwa namna inavyostahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wazo la pili naomba naliona kinyume cha hili tulio nalo. Inasema kutomjua Mungu na kujua matendo ya uweza wake huleta uasi. Kutomjua Mungu na kujua matendo ya uweza wake huleta uasi katika maisha yetu. Wakati mwingine naweza kuzungumza ni uchochoro wa kuleta maasi katika maisha ya mwanadamu. Kuwa katika namna ya kutojua Mungu vizuri na kufahamu uweza wa nguvu za Mungu, nasema hivi, ni uchochoro wa kukupeleka katika maasi. Na nilisema mwanzoni hivi, moja ya mambo ambayo nadhani tunahitaji kupiga vita katika kanisa la leo ni uasi. Uasi. Watu wengi wanapotea, wakati mwingine wako humo ndani ya kanisa kabisa, ana sura ya kondoo lakini yeye ni mbwa mwitu, hatembei katika ile njia ya Bwana. Kwa nini unahangaika hivyo? Kama umekuja kwa Yesu, jiachilie Kristo akusimamie maisha yako yote. Useme ule wimbo tulikuwa tunaimba, maisha yako mwanadamu wa Yesu afanye nini? Atawale. Maisha yangu, maisha yako hii, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu. Mwachie Yesu mwachie Yesu maisha yako, atawale nyanja zote za maisha yako. Utamwona Mungu akijionyesha kwa namna ya pekee. Acha kuja nusu-nusu, umeamua hivyo, mwachilie Yesu Kristo atawale maisha yako. Utaona uweza wa nguvu zake, mamlaka ya uweza wa Mungu ukikufanyia mambo makubwa ya kushangaza.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
Bwana Yesu asifiwe. Tangu zama za kale watu wote waliojitolea kumtumikia Mungu kwa kujenga, Mungu aliweka vyombo hivyo ama majengo hayo wakifu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa ajili hiyo basi, leo tunafanya mambo matatu ndani ya kisima hiki. Kwanza, tunazindua kisima hiki, na tunapozindua tutakiacha wakifu kwa Bwana kwa ajili ya kazi hii tu. Hiyo basi, pamoja na baraka Mungu aliyotupa katika Jumapili ya leo tarehe 22 mwezi wa Septemba, nataka kusema ya kwamba tunapokea kisima hiki ambacho kimejengwa kwa ajili ya ubatizo na tunazindua rasmi kupitia jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kaila, kwa sababu ya kuamini kwako na ushuhuda wako kwa kanisa la Mwenyezi Mungu, na kubatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka.